Ni kazi nzuri.
Huyu anayekusikiliza msikilizaji anapania kuwa mwanahabari, unamshauri nini?
Sawa. Naam.
Unaunganisha hili swali na hili la mwalimu, anapania pia kuwa mwalimu, unamshauri nini? Ni siri gani hizi umezitumia baba?
Kwanza dua yako isalie kuwa dua ya hakika kwa Mwenyezi Mungu. Unaposwali swali kwa nia, unaposali sali kwa nia. Alafu weka ile imani yako iwe kweli, usiwe unatetereka. Usitake kuishi nafsi ya mtu mwingine. Kwa mfano, utake kuwa Jeff hapo, utake kuwa Sakwa, utake kuwa Ali, kuwa wewe. Halafu baada ya kila hatua jaribu kujihakiki na kujitathmini. Jitathmini vipi hapa nilipofika, kuna kitu ambacho naweza kukifanya kikakukumbatiwa. Kama unaandika, andika tofauti, wacha kuandika kwamba naiga ile kazi ya mwandishi fulani. Kama ni kutangaza, kuwa na upekee fulani, makala buni. Ulimwengu umekuwa kijiji sasa hivi, the world is a global village wanavyosema. Sasa hivi tunaweza kutangaza kwa mbinu tofauti. Waweza kufanya makala, kuna radio magazine. Fundisha hivi vitu wasikilizaji wavijue. Kuna radio programs ambazo zipo tofauti tofauti. Kuna za elimu, kuna masuala ya afya especially kwa msikilizaji, kuna masuala ya kisiasa, unakuwa kama mwanasiasa kwenye studio. Hii inaongozwa na Media Law and Ethics. Zile kaida zinazotuongoza, unakuwa unaelewa sheria na unapambana na yule msikilizaji. Tengeneza pia vipindi vya hadithi. Kwa mfano, nakumbuka nyakati za Nyaruguru Nyaruguru. Tukisikiliza idhaa nyakati zile. Andaa makala, mwanahabari lakini mbunifu, mwanahabari wa kututambia hadithi.